Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah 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 Muhammad Rasulullah.
La ilaha
Ingia wapi Sharifu? Ki hapa.
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
La ilaha
Illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Hapa ndo mwisho.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Uwanja wangu.
Mheshimiwa Mufti, hii hudhur uliiagiza tokea asubuhi, ratiba tumeanzia Mnyamani na hatimaye mwisho iwe hapa. Hivyo umma huu, angalia ya kwamba Waislamu wanavyoungana kwenye mambo yao, hakuna ambaye amegewa taarifa jana, ni leo leo watu wameamua kukimbilia ilmu na kukimbilia. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, basi mahma itakavyokuwa, wote hawa wamefiwa, lakini wakikuona unasema chochote, tutagawana ule msiba kwa kiasi tulichojaliwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Waislamu, mashekhe, walimu, maimamu na watu wote ambao tumeweza kuhudhuria kwa ajili ya msiba uliotujilia ghafla wa shekhe wetu Shekhe Muhammad Eid Muhammad, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Pamehudhuria mashekhe wengi, hatuwezi kuwapa kila mmoja kusema kwa sababu ya muda, lakini pia najua kuna watu ilikuwa ni wapenzi wake hawawezi kusema, hawawezi kushika hii maiki wakasema kwa sababu ya kuharibikiwa kila wanapokuwa wanamleta katika kumbukumbu Shekhe Muhammad Eid. Lakini Shekhe Muhammad Eid kwa ufupi ni kijana wetu, alikuwa mahiri, alikuwa shujaa. Tumeyasema haya kule Mwenye Amani msikitini, Tulikuanzia, na ana manakibu mengi. Alikuwa ni fahari yetu vile vile, alikuwa ni mtu ukimtuma anatumika na ukimpa kazi anafanya. Na tukifiwa hatutakiwi kusema jambo jingine ambalo liko kinyume na yule aliyekufa, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kinyume cha sunna na kinyume cha mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ilikuwa inamtosha Mtume kusema udhkuru mahasina mautakum, akamalizia hapo, ingekuwa jambo hilo linatosha. Ikiwa Mtume anatuamrisha kutaja mema ya wafu zetu, maana yake anatukataza tuseme mabaya yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta taakid, akasema wakufu amma sawihim. Hiki kipande hiki kilikuwa kinatoshelezwa na hiki cha mwanzo, kwamba tajeni mema ya wafu zenu. Basi yule ambaye atakuwa ameelewa kwamba anaambiwa na Mtume ataje mema, maana yake anakatazwa kinyume chake, kwamba asitaje yaliyokuwa mabaya yake. Lakini Mtume katika kukokoteza, kwa sababu nafsi inavutwa sana na mabaya, akasema wakufu amma sawihim. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni mwanadamu katika wanadamu, kijana wetu, na binadamu yoyote ana mambo yake, kama alivyosema Mtume hadithi nyingi, akasema siku ya Kiyama kila mmoja atakuwa na dhambi zake. Sasa sisi kazi yetu ni kumtaja kwa wema. Itakuwa ni ajabu kubwa kumwona mtu ima katika mtandao au mahala gani akawa anataja vibaya juu ya huyu. Tunamuona huyu Muislamu wake wa namna gani? Mbona hamfuati mtume huyu? Mtume katufundisha vingine, yeye anafanya mambo mengine. Huo ni mfano wa kwanza. Lakini kadari ya Mungu ndio iliyompata Sheikh Muhammad Eid, kama itakavyompata yoyote katika sisi na kama ambavyo imewapata waliotangulia hata kabla ya Sheikh Muhammad Eid. Faqumu laha, lisimamieni. Hamumsimamii aliye ndani ya jeneza, mnazisimamia kudra za Mungu zilizomfanya yule aliye ndani ya jeneza awe ndani ya jeneza. Ndio. Nadhani tumeelewana mpaka hapo kidogo. Darasa ndogo tutaka kutoa watu waelewe. Sasa Sheikh Muhammad Eid ni kijana wetu, tumeishi naye, ametufanyia mema mengi, na tunalia, tunashindwa kusema maneno mengi kutokana na mambo ambayo yametokea haya makubwa, na kama itakavyokuwa kesho insha Allah taala, watakaojaliwa kusafiri pamoja nasi tutakwenda kumwandaza baada ya salati aljumaa kule Mkata Handeni Tanga. Na kafanya kazi nyingi, an-naf'u walintifa, kuna vitu vile amefanya, amenufaisha watu na kanufaika na mwenyewe. Pale ilipokuwa amewanufaisha watu kwa ilmu alikuwa akiitoa katika ar-risala, katika nyadhi mbalimbali, katika mihadhara mbalimbali. Kafanya kazi nyinyi wote mnaijua. Katika muda mfupi wa maisha yake ya kutoka Tanga akaja akaishi Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kafanya kazi kubwa sana. Tunatakiwa tumshukuru, tumuombee Mungu, kwa kumwombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie makazi yake yawe makazi mema. Mwisho, kuna mambo matatu hayachekwi. Kamateni. Kuna mambo matatu hayachekwi. Balaa halichekwi likimpata mtu. Yule mtu aliyepatwa na balaa hachekwi, kwa sababu ni jambo linaweza likakutokea hata wewe muda wote ule. Kwa hiyo balaa halichekwi. Jambo jingine, maradhi. Maradhi hayachekwi. Huwezi kumcheka mtu kwa maradhi ambaye yule bwana anaumwa sana kansa yule. Huwezi. Maradhi hayachekwi. Na jambo jingine lisilochekwa ni kifo. Huwezi ukamcheka mtu kwa kifo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Balaa halichekwi, maradhi hayachekwi na kifo hakichekwi. Sisi turejeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepatwa na msiba, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada hapo basi tumwachie MC aendelee na utaratibu.
Asante Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Ningewaomba sasa wenzetu.
Uzee tena unaingia, tutasahau baadhi ya mambo. Tunawashukuru wote ambao wameweza kusaidia na kunyosha mkono kwa namna moja au nyingine, Waislamu wote na hasa jiji la Dar es Salaam ambalo ameishi Sheikh Muhammad Eid. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, ajalie yote walioyafanya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama.
Na tunamshukuru pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kwanza ametuletea salamu ya zarambirambi kwa kutokana na msiba huu wa Sheikh Muhammad Eid. Tumesoma zile salamu za rambirambi kule Mwenye Amani, na tunakuwa ni haki yetu pia tuwatajie hapa kwamba mama ameelewa umuhimu wa Sheikh Muhammad Eid na kazi yake. Kwa hiyo ametupa pole sote Waislamu kwa ujumla, Mufti na Waislamu wote kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla na familia kutokana na msiba huu mkubwa. Lakini pia Mufti wa Kenya Sheikh Said Ahmad Badawi Jamalulail pia ameleta salamu za rambirambi na ametupa pole Waislamu wote wa Tanzania kutokana na kifo hiki cha Sheikh Muhammad Eid, na mwenyewe mwita mwanachuoni mkubwa Adai Al-Kabir, mwanadawa mkubwa ambaye kwamba amefanya kazi kubwa katika nchi. Na salamu nyingi mpaka kutoka nje zimekuja, hatuwezi kuzizungumza zote. Tunataja mbili tu, hiyo ya Mama Samia Suluhu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mufti wa